Bana ba Paul Jirongo na Serina ambi yaha. Khulamoloma Lusungu khandi khurakho mulutiriji akhumeta Muluya.
Zungumza tu hapo. Mimi nataka kuwashukuru wafuatao: serikali, Wanalumaganda na wote ambao mmechukua muda kutusaidia maombolezi ya ndugu yetu Cyrus Shakhalaga. Tulipata habari ya kifo chake na mashangao mengi, kwa sababu hatukumugonjesha, hakuwa mgonjwa. Tulipata tu habari amegongwa na gari na amefariki. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali itusaidie tujue aliuawa na nani na nini kitafanyika. Cyrus amekuwa ngao yetu na tumehuzunika kumpoteza. Asanteni kwa wote mmekuja kutusaidia. Asante.
Na Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominywe. Na mimi kwa majina naitwa Zipora Kesesi, naishi Sabatia Maragoli. Na vile ndugu yetu amesema, Cyrus ni our brother, tunampenda kama mama, kama baba, kama ndugu yetu. Na chenye kimetendeka kwake Mungu ndiye anajua. Sisi hatujui chochote, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo asanteni kwa nyinyi wote mmekuja kutusaidia matanga ya ndugu wetu Cyrus. Sina mengi isipokuwa tu na maombi. Tunaomba mtuombee. Asante, tubarikie wote.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo wote. Majina yangu ni Mary. Cyrus ni ndugu wangu mdogo, anatupenda na sisi tunampenda. Yale ambayo ametutendea, mahali ambapo ameenda, Mungu atamzidishia. Asanteni kwa wote ambao wamekuja, mmewacha kazi yenu, mmevumilia na sisi. Nasema asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitasoma tribute ya one of us who is not with us. Ndugu yetu mmoja ako hospitalini, ni mdhaifu, lakini ametuma tribute yake. So I feel to incorporate in this ceremony. Kwa hivyo nitasoma. Hii ni tribute from Timothy Jirongo. Oh, Timothy Jirongo Jigai. Anasema hivi: "Still my little brother, The news of your passing has broken my heart and left a scared silence where your laughter once lived. A void has been carved into my soul. One only God understands, and one only heaven can now hold. You are my little brother, my closest friend, my confidant, and a precious trust placed in my hands by God. You and Nathan came into my care and as boys, and watching you grow into the man you became was one of the greatest blessings of my life. Losing you both so suddenly is a cross my heart still struggles to carry. From your earliest days, your spirit shone brightly. You are vibrant, driven, and full of ambition. The gift God blessed within you were not hidden. You multiplied them through diligence, humility, and service. You walked your path with a purpose, and you ran your race with grace. Cyrus, you loved as Christ loves. You loved as Christ loves, freely, generously, and without discrimination. Anyone who crossed your path felt your warmth and your compassion. You opened doors, lifted burdens, and restored dignity as a servant of the people. You carried your community in your heart, creating programs that healed, empowered, and uplifted. You gave hope through education, through opportunity, and through the simple act of showing up. As a brother, you are my shelter and my strength. As a leader, you are a shepherd to many. Your life was a living testimony of service, kindness, and faith in action. You gave yourself wholeheartedly, a selfless leader to the hilt. Though my heart aches with this earthly separation, I hold fast to God's promise that death is not the end. Your love remains, warming our hearts like a gentle flame, and your legacy continues to speak until the day we meet again. May you rest in perfect peace, embraced by the arms of our Lord. Thank you for being the little brother you are. Go well, my little brother. Timothy Chigai. Asante. My name is Esther Otuko, and I say thank you for hearing.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbola mirembe bosi. Mirembe cha Sira. Sira ni mwana weru mutititi na khwali khwamuyanza naye yakhuyanza. Sira nubuyanzi buza khusekha abezana mang'ana manyikhi ta na shichira Nyasaye naye ulomba bulamu bumundu amanya matukhu keke khula khuli Sira Nyasaye amure Halayi hehe hayirombera shichira khubulakhu khuli khubola khuli na reverse sira khumulolekhu khandi tawe. Litukhu lyelye nilino ndikhumalilikhitsa mbola moti khubana be, khubashere be, khubikho be, khubalina be, khubuli mundu Nyasaye abakasize. Mira kanje ni Rebecca Mulei.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hakika hata tunashindwa tutaongea nini kwa sababu imekuwa mshtuko. Na Cyrus tulimpenda, naye akatupenda kama watoto wao. Kwa hivyo tumevunjika mioyo, lakini tunajua Mungu yuko, atatusimamisha. Na tunazidi kusema pole kwa kila mtu. Cyrus alikuwa mtoto, lakini alikuwa kama mzazi wa hao watu wenye wako nje wote. Kwa hivyo mtatuombea, Mungu atushikilie na atupe nguvu. Naambia mashemegi yangu, mumepoteza, lakini muite Mungu, Mungu atasimama pamoja nanyi. Na tunaombea mashangazi wetu, Mungu awabariki, awainue, awapanue, tupate Cyrus kutoka kwa hawa watoto. Mbarikiwe sana. Gladys Ambede.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo wote, hamjambo tena. Mimi nafikiri sina mambo mengi ya kusema. Kwangu Cyrus was a father, a friend, a pillar we have lost. Just pray for us. My name's are Isausi Rose. Thank you.
Praise the Lord. Yeah, my name is Grace, and I'm not going to talk much, but I will say a little story to Cyrus, because you have heard so much from my sisters and the other relatives. I'm going to say this is this little story to Cyrus. Cyrus, during World War II, there was this little Korean boy. They left their city because of war. They went to the next city. Unfortunately, in that city, it was bombed again. When the boy looked around, he saw his little brother lying on the floor. The boy picked the brother and tied on his back. And the boy started walking back to the city they came from. When the soldier met the boy, they called him and asked him, "Why are you carrying a dead brother on your back?" The boy answered, "He's my brother. Although he's dead, I'm not going to put him down. I'm going to carry him until I get back to the city where we came from. And I'm promising Cyrus, although you're dead, we're going to carry you on our back until we reach our destination." My sister-in-law, Anne Lanoi, we thought one day we will get chance to say thank you to you. You have been there for Cyrus's family. You have run from one city to the other to serve Cyrus's family. We take this opportunity to say thank you. God bless you. Anne Kanini, you have opened your arms to us back home here. I take this opportunity to say, may God bless you. My sister-in-law, Christine, in Kitale, you have done all you can do it. May God of Abraham, Isaac, and Jacob be with you. Cyrus's children, I want to ask you one favor. Please, Cyrus brought you under one roof.
You ate the same food your father ate. Cyrus never separated you from each other. It doesn't matter which mother you were born with. I'm asking you kindly, we are already heartbroken. Let it not happen to us second time to hear that you people, you're not together. Please be kind to each other.
Asante.
Love each other.
Ngoja kidogo. Karibu sana Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary. Karibu sana. Asante. Endelea.
Continue loving each other with the same value your father brought you up with. Please make Cyrus proud, even though he's not here. I'm sure he will smile in heaven when he see you maintaining the same value. And thank you for each and every one of you for this day. May God bless you all. Thank you.
Asante sana the siblings. And I want to invite the children, watoto wa Mheshimiwa Shakhala Jirongo, kujeni nafasi hii muweze kujitambulisha kwa majina na tumalize. Watoto wa Jirongo wote kwa pamoja, ongeeni hapa mbele tafadhali. Mtulie sasa tuwaone watoto wa Mheshimiwa Jirongo.
Asante sana. Tunapoendelea na watoto wa mheshimiwa wakikuja, we recognize the presence of Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, the Prime Cabinet Secretary, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Omboko Milemba, Mama Elsie Muhanda, Mheshimiwa George Aladwa MP Makadara. Karibuni sana.
Asante. Watoto wanaendelea kufika. Wengine mnaweza simama pale, maybe wakati mtu atakuwa anataja jina basi anapanda kule. Bado watoto wanakuja, kujeni tafadhali. Yabana bana ba Cyrus Jirongo. Jirongo yakhola ikasi ya serikali, khandi yakhola ikasi ya bakobe na Batiriki. So mukhabina makhuba manyishe tawe, ikasi ya Batiriki yahinzirwa, khandi we are proud as a clan. Jirongo yahinzira ikasi yeru.